Wewe unajua Burundi? Hao si ni watu wa nini, wa kahawa tu. Watu wa kahawa na njugu sasa yao wanaweza piga. Hao wanajua kucheza football. Watu wa kahawa na njugu wanajua hata wangejaribu ujinga tu wanunue hizo kahawa zao. Mambo gani hizo? Kenya tu.
Kenya mnaweza fungwa, kwani sisi ni Watanzania. Tufungwe na nani? Tulisema kama ni kufungwa labda na ICC court. Tupelekwe jela na tufungwe na mahakama peke yake. Hii Burundi ni ile sisi hatukuwa na show off. But shida ni Ryan Ogam anapenda hiyo nyago, anapenda hiyo.
Ryan Ogam, mbona umalizi game?
Game gani hiyo?
Game ya Burundi.
Si game ni kuingia na kuweka. Si umeona bao imeshaingia hapo jamani. Dakika na dakika 5 hata sijakaa hapo.
Right guys, manze, if you don't know manze, today Kenya was playing against Burundi kwa grao ya Burundi, yeah, in the World Cup qualifier. So actually the game went down na game ilikuwa tricky, but of course kama kawaida Kenya tulichukua hizo points tatu manze. Yeah, of course Kenya kupitia mchezaji, yani the player of the day ama the player, yani one of our best player in Kenya, Ryan Ogam manze. So of course Ryan Ogam alifungia Kenya one goal. And of course kama kawaida wa Kenya celebration yetu inakuwa in style. Yani in style. Lazima tuongee kwa mtandao, si ndio? So in this video we're going to be seeing some of the Kenyan reactions on the game. Check it out.
Hey, Wagwena, Wagwena. Umesikia Brian Ogam ashafunga?
Brian Ogam amefunga tena.
Eh.
Brian Ogam mmoja wa Wolfsburg.
Eh, ashafunga Burundi mapema.
Dai bwana, huyu kijana bwana, inabidi Kenya tuongezewe pesa. Brian Ogam anafunga daily. Ni bao inakaa hiyo bao.
Eh, yamepiga kitu kama ile ya Caicedo.
Bao inakaa Caicedo.
Eh.
Hii ya Brian Ogam.
Eh.
Eh bwana, Brian Ogam kama anaenda kapika watu huko Bujumbura. Bwana, watu wa Kenya. Brian Ogam inabidi kama Wolfsburg iongeze pesa bwana. Waongeze pesa. Huyu striker hii AFCON 2027. Hii AFCON 2027 tuko na Brian Ogam.
Burundi 1-0, yeah?
Ishavunja Burundi vibaya sana.
Courtesy of Ryan Ogam.
Ogam mwenyewe.
Game umeonaje?
Game imekuwa tamu.
Yeah.
Si tulikuwa tunasema leo ilikuwa kujibamba. Juu tulikuwa tunajua 3 points iko home.
Yes.
Hii Burundi hakuna kitu.
Yeah.
Hao wauze tu kahawa na njugu karanga.
For the very first time in a long time, yeah?
Yes.
Tuna Kenya wanapata advantage ya timu imepewa red card mapema.
Yes.
Unadhani hiyo red imetupatia advantage ya kupiga Burundi?
Hata bila red card tungepiga hiyo team.
Eh.
Hata tumwahurumia Ogam hakukuja first half.
Eh.
Sisi tunasema tu haina shida, Ogam anakuja second half anamaliza mambo yake.
Yes.
Sasa amekuja kama ameweka bao na ni kombora.
Eh. Eh.
Ile hata goalkeeper amesimama anashangaa.
Hebu describe hiyo boy Ogam.
Hiyo bao inafai kuwa kwa goal of the year.
Umesema Puskas hapo?
Puskas hata inafai iangaliwe, hata ile ya Caicedo.
Eh.
Hii na ya Caicedo, hii iko juu, hii ya Ogam iko juu.
Yeah. A very good question.
Yes.
Katikati ya bao ya Caicedo against Liverpool na hii bao ya Ogam versus Burundi, bao gani kali?
Yes. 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 Bao ya Caicedo alienda na bola akiangalia kwenye na shoot.
Eh.
Ogam ameturn kama amevuruta.
Umesema kipa
Kipa amesimama ajui hata mpira inaingia aje, mpaka nashangaa mguu ya Ogam kwani iko na nini?
alikuwa anaweza pixie. Eh.
Nashangaa huyo I don't know nani?
Kipa hata sijui.
Eh. Hiyo timu hakuna kitu maze.
Currently, who's the best player at the Harambee Stars?
Ah, Ryan Ogam. Ryan Ogam hakuna mwingine sasa hivi huwezi niambia player mwingine anaingia na anadeliver. Ryan Ogam.
Yes.
Huyo ndio maana hata amechukuliwa Austria. Ndio maana kijana kuna talent, ndio maana talent yake ilionekana na Wolfsburg.
Brian Ogam. Brian Ogam, na nimekuambia Makati, sijui kwa nini unaweka Brian Ogam bench. Mbona unaweka Brian Ogam bench? Na wanajua yeye ndio anatuokoa. Yeye ndiye ameshikilia Kenya. Brian Ogam, come on.
Can't do anything about that one.
Huyu ndiye anafaa kuwa anaanza game zote. Sio mnatuwekea Brian Ogam bench kila time. Makati, sikia Makati. Come on. Amevuta suruali juu kama mtoto wa high school. Brian Ogam. Tight, ametuck in. Amevuta suruali juu kama mtoto wa high school. Come on, Brian Ogam.
Ni kama Waburundi wataendelea tu kuuza kahawa manze. Yaani Wakenya, Wakenya yani uchokozi tu mlisemanga like hamwezi wacha. Alafu pia don't forget that Tanzania pia walicheza game na walishindwa. So of course Kenyans manze, na walikuwa wamesema pia Kenya watashindwa. So of course Kenyans manze lazima pia wange react on that same story. Eh. Lazima waongelelete. Yani mimi nakwambia anything that Kenyans do lazima tu include Tanzania. Sijui shida yao ya Kenya ni gani. But of course, Tanzania pia iliongelewa in the process, and this is some of the videos of Kenyan talking about the game of Tanzania yenye walishindwa jana.
Ya Tanzania watu wanafanga wajue kuwa sisi sio rika ya Tanzania.
Yeah, Msogwena.
Yes.
World Cup qualifiers. Kenya ishapiga Burundi 1-0. Game umeionaje hiyo?
Hiyo game imekuwa fiti.
Yeah.
Nimeona tulianza vibaya first half, mtu apatiwa red dakika 6.
Yes.
Hatukuweka kitu, lakini vile kijana yule super sub. Rano Gama Lidonjo akatanya akaweka bao.
Uh-huh. Yeah.
Eh.
Tanzania walipigwa jana. Sisi tumeshinda leo na walisema tuwezi piga Burundi. Utawaambia nini hao tushapiga Burundi?
Sisi sio rika ya Tanzania. Watu wanafanga wajue kuwa sisi sio rika ya Tanzania.
Yeah.
Tanzania number one kuwa wako na mama kama president wao, Mama Suluhu. Sisi wa Kenya hawana suluhisho hao.
So ananga suluhisho, eh?
Sisi wa Kenya unajua tuko na ule Kasongo yeye.
Yeah.
Lakini sisi nasemanga kuna kitu wa Tanzania wanaweza tushinda.
Yeah.
Kinaweza tushindia tu maybe ni kuongea Kiswahili.
Ogam
Angalia, mahaters watasema oh, Kenya imepiga Burundi na red card. Yaani sisi tunaingia uwanja kama tuko 11-11. Kwanza hata ni sisi ndo tunaoneangwa. Tunapewa red card mapema. Leo ni hao wamepatikana. Sisi tunakujua, sisi ni kushanda kumaliza kufinish. Kufinish ni sha sha. Niliwaambia hakuna hata bila red card. Hii timu tunaua hii Burundi, Burundi. Wewe unajua Burundi? Hao si watu wa nini wakawa tu. Watu wakawa na njugu sasa yao wanaweza piga. Hao wanajua kucheza football. Watu wakawa na njugu wanajua hata wangejaribu ujinga tu nunua hizo kawa zao. Mambo gani hizo?
Of course, unajua kama kawaida Kenya is always an international country. So hiyo game ilikuwa inawatchiwa na all the people from Africa, from every other part. And there's this guy from Nigeria, a comedian, who was saying that Benni McCarthy, the coach of Kenya, of Harambee Stars, has been doing a good job. If you don't know, Benni McCarthy is the coach of Kenya, na amekuwa akitu represent sana. Personally pia I think he has been doing a good job because it's been long since tuone a good performance from Kenya, like the way we are seeing it right now. So this is a reaction. Tell us what you think about it.
Sean McCarthy had been the one cautioning Kenya national team, when they started playing the World Cup qualifications. I'm very, very pretty sure that Kenya would have gone to the World Cup. Honestly, because the man is doing a little, he's trying with this Kenyan team, with the kind of squads that Kenya have. He's trying. I would say he's trying. Yes, he's trying. With this kind of squad that Kenya has, the man is trying. And I do believe that if this man is given a lot of time, all African countries will be scared to play Kenya. Because for him to be able to do something like this with this kind of Kenyan squad, no disrespect to the Kenyan players, but you guys know what I'm saying. Kenya doesn't have like a lot of international players that are known that play for very, very big clubs. They don't have that. The Kenyan league is not like as good as the South African league that we can say, oh, players from Mamelodi Sundowns, oh, la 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 can play. No. But Benni McCarthy is able to win match with this Kenyan squad. So, like I said, I'm still going to say it. I do believe that this man is going to transform the bad perspective that people have about Africans being football coaches. That is what I think. That's what I think. My depression givers, congratulations to you guys for your wins today. I don't want to fight with you guys. You see, I didn't raff. I didn't. I just want to be silent because last time I raffed at you people, you people came at me hard. I'm not ready for the smoke.
Finally, let me take this opportunity to congratulate Kenya once again. Manze, we are proving that we are good when it comes to football, and we thank God, manze, for that win. Of course, tumesha say tuko number 3 on the table, and we hope for the best, manze. Lazima tufike hiyo World Cup ama ni aje? You tell us what you think about this video down there on the comment section. Kama una maneno mingi, just put a Kenyan flag to show unity and celebration. Otherwise, don't forget to subscribe as usual. Don't forget to like. Don't forget to comment. And of course, don't forget to support this channel. Thank you for those who are supporting. See you on the next. Goodbye.